Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ebana, unaambiwa nahodha wa Taifa Stars Mbwana Samatta ameisaidia klabu yake Ubelgiji kujiingizia euro milioni 13,80,000 ambazo kwa fedha za kibongo ni zaidi ya bilioni 35. Fedha hizo KRC Genk imezivuna kwenye misimu miwili ambayo wametinga hatua ya makundi ya Europa League wakiwa na mshambuliaji huyo waliyemnasa mwaka 2016 akitokea TP Mazembe kwa uhamisho wa euro milioni 2.5 zinazokaribia bilioni 6 za Kitanzania. Msimu wa kwanza kwa Samatta mwaka 2016-17 kuichezea KRC Genk katika michuano ya Europa League walianzia kwenye raundi ya pili ambapo alikuwa na kibarua cha kuondoa Budućnost Podgorica ya Montenegro. Samatta alifunga moja mabao muhimu yaliyoipa ushindi nyumbani Genk kwa mabao 2-0 na baadaye kwenda kumalizia ugenini ambapo alishinda kwa changamoto za mikwaju ya penalti 4-2 baada ya kupoteza kwa mabao 2-0. Nahodha huyo wa Taifa Stars naye alikuwa miongoni mwa wapiga penalti wa KRC Genk. Kuanzia kwao raundi ya pili, KRC Genk ilivuna euro 260,000 na kuvuka kwa hatua hiyo kuliifanya timu hiyo kujikusanyia kitita cha euro 280,000. Vitita hivyo vya fedha ni viwango ambavyo vimewekwa na UEFA katika mashindano hayo kama motisha ya kuongeza ushindani kwa klabu shiriki kwenye mashindano ya Europa League. Kwenye raundi ya tatu, Genk anayoichezea Samatta iliing'oa Cork City ya Jamhuri ya Ireland kwa jumla ya mabao 3-1. Fedha ambazo wamekuwa akivuna kwenye kila hatua zinatolewa na shirikisho la soka barani Ulaya, UEFA, ambao wanasimamia mashindano hayo kama ilivyo Afrika ambapo kuna CAF. Ushindi wa jumla waliopata Genk dhidi ya Cork City uliwafanya kuingia kwenye hatua ya mwisho ya mchujo play-off, waliowaondoa Lokomotiva ya Croatia kwa mabao 4-2 na kujipatia tiketi ya kuingia makundi ya Europa League pamoja na euro 300,000. Samatta alifunga mara mbili dhidi ya Cork City. Bao moja lilikuwa kwenye mchezo wa kwanza ambao KRC Genk walikuwa ugenini Maksimir mjini Zagreb kwenye sare ya mabao 2-2, na bao lingine akafunga nyumbani El Umnas Arena mjini Genk ambapo walishinda kwa mabao 2-0. Kufuatia kutinga kwao kwenye hatua hiyo, Genk ilijivunia euro milioni 2,920,000. Katika hatua hiyo ya makundi walipangwa na Atletico Bilbao, Rapid Vienna na Sassuolo. Utaratibu wa kuvuna fedha kwa Genk uliendelea kwenye hatua hiyo kutokana na UEFA kuweka mwongozo kuwa timu inayoshinda kwenye makundi inajizolea euro 570,000, huku kwa upande wa sare ikiwa ni euro 190,000. Katika hatua ya makundi, Samatta alifunga mabao mawili na kuisaidia Genk kupata ushindi kwenye michezo minne na kupoteza miwili. Kwa maana hiyo walivuna jumla ya euro milioni 2,660,000. Pia Genk ilijikusanyia euro nyingine milioni 1 kwa kuwa vinara kwenye kundi la F ili kuingia hatua ya 32 bora walipata euro 500,000, na kwenye hatua hiyo walipangwa na ndugu zao wa Ubelgiji Gent ambao waliondoa kwa ushindi wa jumla wa nyaya wa mabao 6-3. Genk waliondolewa kwenye hatua ya robo fainali kwa kufungwa na Celta Vigo ya Hispania kwa jumla ya mabao 4-3, lakini katika hatua hiyo walipewa kitita cha euro milioni 1,500,000. Kwa kufuata mchanganuo huo kuanzia raundi ya pili, tatu na mchujo wa msimu huu ambapo Samatta aliongoza Genk kuifunga Brøndby kwa jumla ya mabao 9-4. Msimu huu wamejikusanyia jumla ya kitita cha euro milioni 3,760,000.